Msimu uliopita tumefunga watu goli 5-5, michezo karibia 9 au 10 hivi, watu wamechukua 5-5. Tumeongeza quality kwenye timu yetu, lengo kubwa ni kuongeza pia kiwango cha dozi. Kama mtu alichukua tano kwa timu tuliyoitengeneza, ikipigwa vizuri atachukua mtu 10 hapa kwenye ligi yetu. Lakini pia tumetaka kuongeza quality kwenye timu yetu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende kule tukapambane kweli tuweze kufanya vizuri. Sisi mwaka huu tuna timu ya kuitetemesha timu yoyote ile barani Afrika, yoyote ule, awe Ahli, awe Mamelodi, awe Express, awe yoyote, tuna uwezo wa kumtetemesha kwa sababu huyu Stephane Aziz Ki huyu tuliokuwa naye, hao Wydad, Belouizdad, Raja, Ahli, sijui nani, wote walikuwa wanamgombea. Tunaye sisi, maana yake tunao wachezaji bora wa kuweza kutetemesha hivyo vilabu vikubwa. Sasa hii timu ambayo umeizungumzia hapa, lengo letu kubwa sisi namba moja ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto yetu kama Yanga tunataka kuwa timu ya kwanza kuuleta ubingwa wa Afrika kwenye ardhi hii, CAF Champions League. Nazungumzia ubingwa wa Afrika, msije mkachanganya, sababu Afrika pia kuna mashindano mengine ya Ndondo Cup huwa yanaendelea wakati ligi ya mabingwa nayo ikiwa inaendelea. Nazungumzia CAF Champions League. Yanga tuna dhamira ya dhati ya kuleta ule ubingwa hapa kwenye ardhi. Sasa hiyo dhamira ya dhati huwezi kuizungumza kama huna kikosi cha namna hii, huna technical staff iliyoshiba, huna viongozi wenye akili kama ambao tunao Young Africans. Hao wote ndio wanatengeneza vision ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaamini tunayo timu ya kwenda kuitisha timu yoyote ile barani Afrika msimu huu.